Othaya oye! Othaya oye! Watu wa Othaya mmefurahi? Mmefurahi? Your Excellency, those people, they were very happy today. Wakati niliwaambia unakuja hapa, walikuwa wananiuliza utakuja lini? Your Excellency, tunashukuru sana. Wakati ulikuja hapa, ulituahidi mambo mingi sana ya barabara, barabara imejengwa. Ukatuambia mambo ya maji ya kutoka hapa ndio barabara ya Mairaini ijengwe, utakatupatia meza ya kubadilisha hiyo maji, hiyo maji inabadilishwa saa hii, barabara itajengwa. More than 200 million. Your Excellency, ile hospitali, wakati nilikuja kwako nikakwambia ile hospitali, uliniambia Wambugu, wacha hospitali iwe na bodi yake ndio tuweke vitu ya Mwai Kibaki. Ndio sababu bodi imekuja iko na bodi yake saa hii. Kwa hivyo ile vitu inakuja hapa Othaya inakuja ikiwa ya Mwai Kibaki Referral Hospital. Na nimhakikishie watu wa Othaya, hiyo vitu already president wetu ameagiza iko kwa njia inakuja. Na mimi ndio niambiwa ule mtu wa kwa hospitali aandike barua sasa ya Mwai Kibaki Referral Hospital ndio ikuje na jina ya Mwai Kibaki Referral Hospital. Halo? Halo? Ile ingine nimwambie wale watu wanaleta sisi down hapa ni ma contractors. Hii uwanja mnakumbuka His Excellency alisema ijengwe na CS akakuja hapa. CS akapeana contract. Contractor akakuja baka hapa. Akaniambia kwanza tumalize Bakugu tukuje hapa. Akatoroka. Makosa sio ya president, makosa ni ya contractor na sisi. Kwa hivyo nimwambie ile vitu yote president aituahidi yote aitupatia. Na nimwambie kitu moja. Halo? Nimwambie kitu moja. Ile vitu yote president aituahidi alitupatia na akaauthorize ministry tufanye kazi na wao. President hawezi kwenda kurudi kwa ministry, ni sisi tunafaa kwenda kwa ministry. Kwa hivyo president, kama kuna problem, hatufai ku blame president, tunafaa ku blame contractors wale wanakataa kazi. Kwa hivyo, halo, tukipewa kitu na president, tukipatiwa kitu na president, yule mtu anafaa kufuata ni mjumbe. Na mimi ndio sababu nafuata huko, nafuata huko, na nimwambie ile vitu yote president aituahidi yote imekuja hapa. Siku hiyo hiyo alitupatia 25 million ya Shika Boys, Shika Girls, Musharage School, High School, Secondary School. Na hiyo 25 million imekuja iko kwa shule, tunafaa kuanza kujenga. 25 million iko Shika Boys, Shika Girls na Musharage. Hello. Hello. Ahadi, hello. Ahadi ya president yote imekuja. Si imekuja ya Othaya. Sasa kazi nyingine ni kumuombea na kuombea serikali, tukijua wale watu wanakemea serikali wanasema serikali ni ya uongo. Kuna kitu mmetanganywa nyinyi? Kuna kitu mmetanganywa? Vitu ya Othaya imekuja. Imekuja. Kwa hivyo wale watu wa uongo mtuwasikize, sisi watu wa Othaya ni watu wa kutaka amani. Your Excellency, Your Excellency, hello, hello, Your Excellency, mimi sitaki kusumbua wewe sana, najua uko na kazi mingi na umetuahidi vitu mingi, na tulisema hiyo vitu vingine yote tutakuja kwako. Na hii sasa mimi nimwambie, tumeongea na president, ile vitu yenu yote ya barabara, ya maji ya kulima, ya hii maji ya kunywa amekubali. Kwa hivyo mngojee tu namna hiyo. Hello, Your Excellency, Your Excellency, hawa watu unaona hapa, hawa vijana wanaitwa Big Seven. Big Seven, hello? Big Seven ni ile timu kubwa Othaya. Si ile timu kubwa kabisa Othaya.
Wako na harambee tarehe 18 mwezi wa 5, na waliniambia president akija hapa niwaelezee hiyo tu. Your Excellency, na kuomba saidia hao vijana hawa wanaenda mpaka national level, na ndio sababu wanaitwa Big Seven. Ni timu saba. Halo? Halo? Watu wa Othaya? Halo? Si nyinyi watu wa heshima? Nyinyi watu wa heshima? Na mnajua tunakaa na heshima. Kuna mtu wa Othaya ataweza kupigia mtu duru? Na muomba hata MCA, hata councillor, hata nani akisimama hapa, hakuna mtu anafaa kupigiwa kelele. Watu wa Othaya ni watu wa heshima. Ni kweli? Tuheshimu watu wa Othaya. Asante sana, Your Excellency.
Huyu Mount Kenya, huyu ni mjumbe wenu, ni mtu muungwana sana. Hata ile alikuwa ameniambia ataniuliza ya KMTC, kwa sababu ni mtu muungwana, wacha nimsaidie kujibu hata kama hajauliza, kwa sababu ni mtu muungwana sana. Hiyo ya KMTC, Mheshimiwa Alice yuko hapa. Alice, nasikia mama huyu waziri wangu Alice Wahome, yule contractor anajenga soko hapo, umtafutie pesa aende ajenge madarasa pale kwa KMTC. Nasikia iko matatizo pale kwa huyu Wainaina aliniambia kuna matatizo pale, watoto wako na msongamano ya madarasa na mambo. Ni kweli wasichana warembo? Ni kweli vijana? So huyo contractor tumpatie pesa kidogo aende ajenge block pale, kama ni ya madarasa 5, 6, 7, 8, ajenge hapo, ndio watoto wa KMTC wasome mahali pazuri. Tumekubaliana jameni, si ndio? Unajua huyu mjumbe wenu ni mtu muungwana sana. Sasa hata akiuliza kumnyima ni ngumu. Unajua mtu mwingine mjeuri unaweza kumwambia kwende, lakini huyu ni mtu muungwana zaidi. Hakuna kitu ataomba na akose, kwa sababu ni mtu wa heshima na ni mtu muungwana. Nasema pongezi sana. Na hii watu wa Big Seven, ati mnaitwa Big Seven, si ungoja na tarumbeta. Hii tarumbeta si ile ya kupiga tukienda mbinguni. Sasa hii mmepiga leo, kwani iko kwenda mbinguni leo hapa? Haya, so hawa vijana wa Big Seven, kwa sababu tunataka kuinua vijana na mumesema tujenge stadiums namna hiyo. So wewe bwana Mount Kenya.